Haya, na kuna dada yetu hapa anasema kuwa kakutana mtu kamwambia namna ya kupata pesa kwenye biashara au kwenye kazi, kisha akampa maelekezo. Hayo maelekezo ndio yamemtia shaka yeye. Anasema, je, hakuna madhambi hapo? Ikiwa katika sura hiyo aloelekezwa na huyu bwana hakuna madhambi yote, kwa sababu hizo ni kanuni za kitabibu. Hizo ni kanuni za kitabibu. Huyo ni mganga alomwelekeza namna ya kufanya uganga ili kama ukifanikiwa basi upate pesa. Ndio hiyo aloitoa. Allahu wa rasuluhu alam. Hapa kesi iko, je, kasema kweli au hapana? Sasa huyu bwana alotoa maelekezo, ikiwa amesema kweli, ina maana ukifanya hayo itapatikana ile hali iliyotakiwa itokee kuhusu ufanikishaji wa mambo. Ikiwa naye katunga tu kadanganya, basi ina maana kumekuwa kupoteza muda na kutia na shughuli zisizokuwa za lazima. Lakini hiyo ni milango ya kidaktari, kitabibu. Sawa? Hiyo ni milango ya kitabibu. Sasa hiyo milango ya kitabibu ina sheria na taratibu zake tofauti kabisa na uelewa wetu wa kawaida juu ya mambo. Lakini kwenye masuala ya shiriki hakuna shiriki yote hapa. Na ndio maana kakuta huyo mtu akamwambia kwamba ukishaweka humo kwenye maji basi nuia, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, naomba uyasahirishe maisha yangu na uyafanye yawe na natija na faida kubwa sana. Nataka pesa mimi katika biashara yangu na katika kazi zangu ninazofanya, nataka nipate pesa nyingi. Kisha anaoga hayo maji. Alimwambia amuombe nani? Mwenyezi Mungu. Kama angemwambia ukiweka ukosema mashetani njooni, maibilisi njooni, nataka hivi na hivi na hivi, mfanye kisho mnisaidie nini, hapo ingekuwa ushirikina. Lakini kamwambia ukishaweka kwenye maji basi tia nia, ee Mungu, naomba unisaidie kazi zangu zilete natija na faida kubwa na ziwe na maslahi. Unaona, kwa hiyo hakuna ushirikina wowote, bali ni njia moja katika njia za kiganga ambazo huyu bwana alikuwa akimwelekeza huyo dada. Hakuna shiriki yoyote iliyofanyika hapo. Maana siku hizi shiriki imekuwa ni wimbo kwenye midomo ya watu. Kia shiriki, shiriki. Shiriki inayo kanuni na inazo kaida zake ambazo zikipitwa hizo ndio inakuwa shiriki, na kama zisipopitwa haiwi. Sasa midomo ya watu hairuhusi kuamua na kuhukumu vitu. Eh? Kwa hiyo hapa kama ataona kwamba huyu bwana kamwambia kweli, anaweza kujaribu. Hakuna kosa lolote hapo. Sawa? Ikiwa ana wasiwasi kwamba mtu hakunambia kweli, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia da. Eh? Acha mambo yanayokutia wasiwasi, uyafanye yale yasiyokutia nini? Wasiwasi. Iko hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mambo yanayokutia shaka shaka yaache, ufanye yale yasiyokutia shaka. Kwa hiyo unaweza ukaacha kwa maana hiyo, lakini usiache kwa maana kwamba unaweza ukaambia na watu wengine kwamba hicho kitu kibaya. Hapana. Hizo ni namna tu maelekezo ya kiganga. Ni kama hata hospitali tunakwenda, mambo unaoambiwa ufanyiwe kule, wengine unaona kabisa hayawezekani, kama vile wanaweza wale wakawa na vitu vao wakakudumbukiza mpaka sehemu za siri. Madaktari hospitali sio wanafanya lile jambo ni baya kwa kawaida, lakini kwenye hali hiyo ya inayotokea na ambayo inalazimu sasa ujulikane tatizo lako huku liko wapi, wakakwambia vifaa vyetu vinatakiwa viingizwe sehemu zako za siri, huwezi kukataza tena. Maana hiyo ni milango inafunguka kwa sababu ya dharura zake, sio wewe nawe dharura zako ni shughuli zako haziendi, unataka uzifanikishe. Huyo bwana anakuelekeza jinsi ya kufanikisha hizo dharura. Kama hakuna jambo la kumshirikisha Mungu fanya sawa. Kama una wasiwasi lipo acha, hata kama halipo, kwa sababu shaka siku zote inatia matatizo. Hata kitu kingekuwa haki, shaka inakifanya kisiwe haki. Ndio maana tuna kanuni kwenye milango ya fiqh kule, watikhadhu shaki bil yaqin. Shaka inatakiwa itiliwe yakini, ndo kitu kinachofanya kiwe sawa. Ukifanya shaka bila yakini, kile kitu hakiwi sawa, hata kama kingekuwa sawa. Unaona shida hiyo? Kwa hiyo nadhani mtakuwa mmenielewa hapo kwamba mpaka hapo kwenye maelekezo ya huyo bwana kwa mdada wetu huyu hakuna dhambi yoyote, kwa sababu hayo ni maelekezo yake ya uganga huyo bwana, ili kitu fulani kiwe, na kisha kwenye uganga huo na maelekezo hayo hakuna jambo la shiriki hapo. Kwa hiyo kuko tu kuhiari, kama ikiwa utaona sawa haya, na kama huoni sawa acha, kesi ndogo sana.